Mheshimiwa Lucy Mayenga, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi ya kuuliza swali dogo la niongeza. Kwa kuwa wizara hii kwa Mheshimiwa Ummy ameitendea haki sana kwa kufanya kazi kubwa sana, na kwa kuwa wakina mama wengi ambao wamekuwa wakijifungulia Tanzania wamekuwa wakilalamika, wale ambao wanajifungua kwa operation wamekuwa wakilalamika maumivu makubwa sana kutokana na zile sindano ambazo wamekuwa wakichoma mgongoni. Je, kwa kuwa kuna pesa hizi shilingi bilioni 460 za World Bank, na kwa kuwa Mheshimiwa Ummy na kuamini una wataalamu na watafiti wa kutosha, je, kwa nini serikali isifanye utafiti na kujua ni kwa nini hasa ni nini hasa kinachosababisha wakina mama hawa wapate maumivu ambayo almost yanasababisha ulemavu mara baada ya kujifungua hapa Tanzania? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri wa Afya, majibu.
Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Lucy Mayenga, mbunge wa viti maalumu mkoa wa Shinyanga, kwa swali lake, lakini kwa jinsi anavyowapambania wanawake wa mkoa wa Shinyanga ikiwemo kina mama wajawazito. Mheshimiwa Spika, nalipokea swali la Mheshimiwa Lucy Mayenga na ndiyo maana nimesema Rais Samia ameruhusu mradi huu wa Investing in People na focus yake ni afya ya uzazi, mama na mtoto. Tutajikita fedha zote hizi tutazipeleka katika kuboresha huduma za uzazi. Kwa hiyo hiyo sindano ambao wanachomwa kina mama wajawazito kwa ajili ya kupata usingizi au kwa ajili ya ni dawa ya usingizi ili waweze kufanyiwa upasuaji, tutafanya tathmini kama ulivyoshauri, lakini pia nataka kuahidi tunakwenda pia kuhakikisha tunatumia huduma za ubingwa za uzazi katika mradi huu ambao tunautekeleza, lakini pia tutajenga hospitali ya mama na mtoto katika mkoa wa Dodoma ya kwanza ya kitaifa ili kujenga uwezo wa afya ya uzazi mama na mtoto katika nchi ya Tanzania. Kwa suala hili tunalibeba, tutalifanyia kazi.